Nilikuwa nafikiria ni wale daktari ya uongo, kumbe ni ukweli juu yeye ndiye alijua kila kitu, hata ile pesa ilibaki. Mi nikashangaa najua aje niko na pesa ya Rashid. Nataka nisaidie juu ndio mambo imekuwa mengi, naomba msamaha sana. Nimefanya kitu mbaya, hata hiyo pesa ya Rashid nilirudisha jana, tayari nisamee. Watu wanafanya makosa, daktari anisaidie.
Alafu mimi ningependa kuambia mom, vile umetusamea hivi, tungependa tuende tukule wote supper pamoja kaa familia.
Si ndio? By the way, ina make sense. Hebu shikana mikono kwanza nyinyi wote. Mshikana wako surely unataka kuolewa na yeye.
Na shida iko wapi?
Ah, sina shida kuuliza, ni ile tu na kuuliza tu kwa uzuri tu.
Na si mtoto anafaa alelewe na babake.
Na mimi nimeamua mimi ndamuoa, sioni kama kuna shida.
Lakini bwana huyu si ni anti yako, wewe huoni aibu lakini?
Hakuna aibu hapa. Aibu iko wapi?
So amuaibiki nyinyi mkisema ati muoane na huyu ni anti yako ndugu yangu?
Wapi?
Kwani ni mkubwa kwako kusema ukweli?
Ukubwa haimaanishi. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia rumors. Mom alitaka kuniua. Mimi nikasema kama alitaka kuniua, which means mimi si
Unafanya kitu mzuri.
Kitu gani nimefanya mbaya?
Ah,
Kitu gani nimefanya mbaya?
Make it make sense. Huyu ni mtoto wa dadako.
Mimi nilianza huyu kwanza si anti yenu, si anti yangu saa hii. Umeona? Huyu saa hii ni mchumba wangu.
What?
Eh.
Mchumba wako like unajisikia?
Bro, nataka kuoa anti yako.
Unajisikia?
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So Leila aliongea na mimi akasema ya kwamba anataka daktari akuje na dadake pale ili dadake pia aweze kusaidika pale. Unajua ni Auntie Rashid. Kuna mambo mawili nakuambia, daktari alifanya kazi, hata daktari nashukuru sana sababu ile kazi ulifanya nashukuru tu sana. So before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tusalimie kila mtu. Lili, uko aje kutoka upande wako, uko aje?
Niko salama nashukuru.
Daktari uko vipi?
Mi pia mi niko salama ndugu yangu, nashukuru kabisa.
Nashukuru kwa sababu nimekuita ukakuja.
Lazima nimalize kazi ndugu, siwezi achia kazi njiani. Lazima nimalize, ni make sure watu wameelewana na kazi imeenda salama.
So Ima uko aje?
Niko poa, nashukuru.
Rashid uko vipi?
Ah, mimi niko salama nashukuru. Tena tumekutana tukiwa wazima. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
So Leila uliniambia dadako afike, dadako ndo huyu. Unaweza ongea na yeye kidogo tu, alafu daktari ataingililia pale apange mambo yake mawili matatu, tuone vile tuna kafunga.
Mi kile naweza ambia dadangu alinikosea. Alinikosea na kwa kuwa tumebaki sisi tu, hakuna mwingine, hatuna mtu mwingine eti tunategemea. Angenifanyia hivyo, angefikiria hayo yote kabla nifanyie hivyo venye alinifanyia. Ila kama kungekuwa na dhambi hakungekuwa na msamaha.
Kweli.
Nimemsamea, sina kinyongo na yeye, sina shida yote na yeye. Nataka ajue nimemsamea kabisa kutoka kwa roho. Naam.
Sasa Emma, wewe unaambiaje Leila?
Mi naeza ambia dada yangu anisamee, ndio roho yangu itulie. Hata mi niliona nilifanya kitu mbaya. Daktari pia namshukuru anisaidie.
Oh, pia unataka daktari pale akusaidie mambo mawili matatu. Ongea kwa sauti kidogo tafadhali, kwa sababu inaweza kuwa wale kutusikiza inakuwa sauti itakuwa chini kidogo. So pia wewe dadako aliongea na mimi akaniambia pia wewe nataka daktari akusaidie hapa na pale, pia wewe uweze maybe ujue nini inaendelea, si ndio?
Nataka nisaidie juu ndio mambo imekuwa mengi, naomba msamaha sana. Nimefanya kitu mbaya, hata hiyo pesa ya Rashid nilirudisha jana, tayari nisamee. Watu wanafanya makosa, daktari anisaidie.
Unajua mara ya kwanza uliona pale daktari oh, si mtu ni mtu maybe unaweza pia mwambia, unaweza muomba msamaha sababu najua ndio ikue full sasa.
Nilikuwa nafikiria ni wale daktari ya uongo, kumbe ni ukweli juu yeye ndiye alijua kila kitu, hata ile pesa ilibaki. Mi nikashangaa najua aje niko na pesa ya Rashid.
Ulishtuka kwamba amejuaje umeweka pesa kwa lock saving?
Nilistuka sana kama mtu ananiambia mpaka pesa nimebaki nayo hata wewe. Hapo ndio nikaona kumbe ni daktari ya ukweli. Hata yeye nimemwomba msamaha.
Sawa, na Rashid unamwambia vipi? Unajua tuliongea ndio behind the camera pale mambo mawili matatu, lakini pia nataka pia audience isikie ndo waone kila kitu iko sawa. So unaambiaje Rashid hapa?
Naambia Rashid anisamee. Nilifanya vibaya, vitu nilifanya. Alikuwa anafanya vitu sikupenda kwake. Ndio daktari alimsaidia, akarudisha fahamu. Ambia Rashid anisamee sana. Rashid unisamee.
Okay, andi yako ameomba msamaha ndugu yangu, namwambia vipi?
Hadi mi naomba tu msamaha. Msamaha mkubwa inafaa tuombe mamangu. Juu sisi wote tulimkosea. Juu hata kama alikuwa ameniwekea dawa, hadi mimi mwenyewe nilifika mahali nilikuwa nakaa mimi ndo mjinga. Naomba msamaha hadi mimi anisamee tu. Unajua sasa si vizuri mtoto tena kuanza kurelate na andi yake, ni vibaya sana. Hadi mimi nataka kuomba msamaha daktari. Umefanya kila kitu imejulikana. Sasa tumejua ukweli yenye iko na kila mtu amekaa life fiti. Mimi nataka kusema hadi ile siku tulitoka hapa, niliamka asubuhi ndio kama mapema nikaenda kwa mama. Before nikutafute nilikuwa tushaongea naye. Tukakuja kusema hapana, lazima kila mtu ajue tumeombana msamaha, tunakaa life fiti.
Unajua siku vile umesema hivyo hata ndo nimekumbuka kwanza. Umesema uliamuka ukaenda kwa mama kumwomba msamaha asubuhi.
Asubuhi. Nilikaa nikafikiria, hapana. Nilitereza bana, inafaa niende nitafute msamaha.
Unajua umeongea nikakumbuka, sababu daktari alikuwa ameongea na mimi akaniambia huyu kijana anataka nimtume kwa mamake. So ni kama ulitoka pia, ni kama ni kitu ilikuja kwa akili yako ikakwambia utoke tu.
Kitu ilikuja tu ikaniambia hebu ai. Nimekaa sana, hebu wewe tembea tu ukienda hivi. Uende uone madhe atasema nini. Kweli nilifika asubuhi nikawaamsha wakanipokea vizuri. Sister yangu akaenda akaleta mkate, tukakunywa chai, tukaongea, nikamwambia mama, nakupiga surprise. Sasa surprise yake ni nini? Ilibidi nimekutafuta nyuma ya tent, tuongee kwanza, tumuite, kuja nimuombe msamaha ukiwa watatu hivi, daktari, anti yangu na mama. Niombe msamaha. Wanifungue tu mimi nianze kukaa life yangu fiti. Niende nijengee mamangu nyumba. Hadi sasa ikifika upande wa kuoa sasa, nitakuwa nimejipanga.
Hiyo hata usijali. Unajua kitu kubwa sisi tulikuwa tunataka kufanya ni familia ikuwe sawa. Kila mtu kama unafaa kuomba msamaha uombe msamaha. Kama una feel kwamba unataka kusamia mwenzako muendelee kuishi vizuri, ikuwe tu sawa. So Leila, unasikia vile kijana wako amesema, umesikia vile dadako hapa amesema.
Naam.
So wewe unaweza waambia vipi? Utaendelea bado kumkaribisha nyumbani kwako ama tena utamwambia sasa wacha ikue ikome? Unasema vipi?
Kwangu kwa sahii na angoje kwanza nitulie. Yeah. Akili irudi sawa. Angoje tu nitulie.
Yaani asikuje kwako bado like atulie kwanza.
Atulie kwanza, sikuje kwangu kwanza. Na.
Oh, ako sawa lakini musi
No, kumsamea nimemsamea, sina kinyongo na yeye. Venye nimesema tuko tu wangapi?
Wawili.
Hatuna wazazi, ni sisi tu. Kama na shida akuje. Nikiwa na shida nitampigia. Niende. Lakini kwangu kwa saa hii kwanza angoje asikuje kwanza.
Hiyo hata usijali, sababu unajua daktari ataosha kila kitu itakuwa sawa. Alafu mambo ingine hata usijipe stress. Daktari akiwa hapa, that's why nimemuita. Ukamuita aongee na Ima pale. Sasa nataka kumpea wakati pale sababu mmeongea ongea, amesikia vile mmeongea, pia apange kazi yake. So daktari, wakati ni wako.
Karibu sana ndugu yangu. Unajua ile kazi ambayo tumefanya nyuma ya kamera ni mingi. Ndio maana nilikuwa nataka kusema ya kwamba kama nimeanza kazi lazima nimalize. Na nilikuwa nawaambia kwamba mimi sina nguvu ya kupigana. Sina vitu ambao napigania mimi, ama nikuje nikudunge kisu nikwambie fanya hivi na hivi. Mimi najua vile nafanya kazi yangu ndugu yangu. Sasa vile nimefika, nimefika nihakikishe kwamba hii familia imeshikana, mama ameshikana na mtoto, Wameshikana mpaka na anti yake, kwa sababu kuna mambo mingi ambayo ilikuwa inaendelea kwa dadake Raila ambayo sio mazuri. Kwanza wacha niseme kwamba dadangu pia yeye sio makosa yake, kwa sababu kuna marafiki ambao alikuwa ametembea na wao, walikuwa wamemfunza hii mambo ya madawa.
Huyu Ima unasema huyu?
Dadangu Ima. Kuna marafiki ambao alikuwa anawajua vizuri, ni vile hakuwa anataka kuambia, ndio maana nikasema sitaki tulete hii mambo ikue mingi, wacha tumalizane. Kwa sababu hata ningemwambia walete hapa, hii ingekuwa ni laini mrefu sana. Kwa sababu wale marafiki pia kuna wengine. Ndio maana nikaamua kwamba dadangu pia yeye ana makosa. Wale ambao walikuwa wamemtuma na madawa akuje kuwekea ndugu. Sasa niliamua kukata off hiyo uhusiano. Hiyo uhusiano ya dada na wale marafiki zake. Ile madawa ambao walikuwa wamempea, nilikuwa nataka ni make sure kwamba wamemalizana nayo kabisa. Ndio ni make sure hii familia imeshikana. Kwanza nataka niambie dadangu Raila kwamba mimi kufika kwangu hapa na kazi yangu kubwa ilikuwa mshikane na kijana.
Naam.
Kijana ajue kwamba wewe ni mama yake na wewe ujue kwamba ule ni mtoto wake, kwa sababu najua kwamba uchungu ambaye anaujua ni mzazi, kwa sababu yeye ndiye alimzaa.
Naam.
Na kwamba ni sio mzuri mtoto kukataa mama yake, haikuangi mzuri. Ni mambo ambayo inakuanga kwa familia nyingi, ni kwa sababu ya kutojua. Kwa sababu unaona vile ndugu alikataa mama, na mama alikuwa na machungu mingi sana. Lakini nime make sure kwamba wamerudiana, ameweza kujua ukweli. Huyu dada ameweza kukurudisha pesa. Hata kama ile pesa ambayo ulibaki nayo kidogo, sasa tutachukulia kwamba ni mtoto wako alikusaidia. Ile ambayo ulikuwa umetumia kidogo haukurudisha, hatutaweza kumuomba yote, kwa sababu vile niliangalia kwenda ndani, pia yeye sio makosa yake vile nimewaelezea hapa. Pia yeye sio makosa yake. Ni marafiki ambao alikuwa ametembea na wao wabaya, wakaweza kumdanganya na madawa, wakaweza kumpea. Na hii laini ilikuwa mrefu sana, singeweza kuleta hao watu wote hapa. Ndio nikaamua wacha nimalizie pale, nikate uhusiano kabisa, dada yangu akuwe free na Raila akuwe free na kijana. Hata ule msichana pia yeye ako ndani, lakini sasa kwa sababu ako shuleni, hii kazi hata sio lazima angekuja hapa. Ndio nikaamua nimalizane na hao watu, niweze kuunganisha ni hii familia, niwaeke kinga, ndio watu waweze kutulia, na nimake sure hii kazi imeisha vizuri.
So ni vizuri ulifika daktari, sababu najua huyu Ima pia kuna mambo mawili matatu pia dadake alikuwa anataka pia asaidike pia. So kuna zile hatari maybe unaweza mwambia kuna kitu anafaa asifanye, kuna ile kitu anafaa afanye nini asifanye nini, ndo like isikue makosa isikue tena. Alafu pia anataka kinga mambo kama hayo, familia ikingwe, ndo isikue ni tena shida zinatokea mara oh, nini imefanyika tena, nini tena imetokea, mambo kama hayo yani.
Kwanza nilikuwa nataka ni kwanza nimuingililie kidogo kwa sababu ile makosa ambayo alikuwa amefanya ni kulala na kijana. Na hiyo kwa familia nyingi ama kwa jamii nyingi sio vizuri mtoto kulala na mama. Unajua huyu ni kama mama yake sasa.
Huyu ni mama yake.
Huyu ni kama mama yake. Hata kama kutoka kwa tumbo yake ni damu moja. Hii mambo ni kama ni ukoo. Kwa sababu ukifanya kitu kama hii inaweza fuata kwa generation yako ama watoto pia wao wakuje kufanya hivyo. Ndio maana nilikuwa nataka kuamua kwamba nikate kabisa. Niweke kinga, nimalizane na hao watu. Kwa sababu hii kitu ikiendelea hivi inaweza kuja kufikia hata watoto wa hawa wake ama watoto wa Rashid. Wakuje kufanya hiyo kitu. Ndio maana nilikuwa nimalizane na hii kitu iishe kabisa. Na dadangu, kuna marafiki ambao ulikuwa unatembea na wao, hata wakikutafuta, kwa sababu nimesha cut off hiyo uhusiano, hiyo urafiki na wale marafiki ambao mnatembea na wao, mnapenda kupiga mnao moshene, ambao walikuwa advice ulete madawa kuwekea ndugu Rashid. Hata kama watakutafuta, najua kwamba watatafuta njia mingi sana kukushika, lakini nimekata off hiyo uhusiano. Wewe unataka uebushe kabisa, uebukane na wao kabisa. Wewe waambie kwanza, saa hii uko na kazi mingi ya kufanya, Lakini najua sasa hii hawatakutafuta kwa sababu wataenda kukusengenya sana na wataenda kutafuta njia mingi sana vile watakushika, kwa sababu hata wanaweza kuwa wamekutafuta bila sababu waweze kukuua, lakini nimeweza kumwekea kinga ndugu yangu. Hiyo mambo ambayo nimefanya mingi kwa hiyo familia, na mama nimeshikanisha naye kabisa na familia yote, ndio mama akuwe anaishi naye familia yake vizuri, kwa sababu unajua ndugu amekuwa amekaa muda nje bila hata kusaidia mama, lakini ndugu akirudi atasaidia mama na familia itaweza kuinuka.
Okay, ni vizuri, nadhani umesikia vile daktari amekuambia.
Nimesikia.
Huyu nitamwekea kinga, naenda kumsaidia. Kuna mambo ambayo nataka niende, tukitoka hapa niende nimweleze kidogo, ambayo hatuwezi elezana na yeye hapa kwa kamera, kwa sababu mambo ingine tunaficha.
Naam.
Mambo ingine hatufai kuleta kwa kamera, sio yote tunaleta hapa.
Naam.
Tunasema kwamba watu ambao wanahitaji usaidizi tuko bado tunasaidia. Na dadangu tutatafutana na wewe, nitakueleza maneno mawili matatu ambayo utafanya vile utaishi na vile utaebukana na hao watu. Najua vile nitafanya.
Okay, daktari, ni vizuri vile umepanga, umesema kwamba tukitoka hapa so utatafuta daktari. Hiyo mambo amesema atakuambia, utamtafuta baadaye, alafu atakupanga kuambia vile unafanya, sawa?
Sawa, nimesikia. Na nitashukuru sana akinisaidia.
Sasa ni vizuri huu muda nataka dada na ndugu, huyu dada Rehema waweze kusameheana, waweze kumwomba msamaha Rashid kwa kile kitu ambao amemfanyia kumwekea madawa, na mama ataweza kuwasamea wote, na hiyo familia itaweza kushikana, na nikiwa hapa ndio tuweze kumaliza.
Okay, nani anafaa kuanza, daktari?
Nataka ndugu wasameane na dada, Rashid wasameane na anti yake kwanza. Dada amuombe msamaha kwanza kwa Rashid kwa yale hata ambao alikuwa amefanya mbele ya kamera hapa, kila mtu akiona.
Okay. Sawa. Umesikia vile daktari amesema?
Nimesikia, na mimi nasema Rashid anisamee sana, nilifanya kosa. Wewe tu roho yake Rashid nisamee.
Rashid?
Mi nimemsamea. Hadi mi naona ile makosa ilifanyika. Sisi wote tuko na makosa. Hadi mi namuomba msamaha, nisamee na tuendelee tu kuishi kama familia moja.
Okay.
Yes.
Sasa msalimiane. Audience wakiangalia pale ndo tuamini. Iko sawa, daktari?
Kwa wale ambao wanafuata ni mama. Mama, utaweza kuongea jambo moja kwa ajili ya familia na familia itafunguka na utaweza kuwasamea wote. Mtasalimiana na kijana na uambie dadangu pale umemsamea kwa yale yote ambao anasema, kwa sababu sio yeye alipenda kufanya hivyo, ni wale marafiki ambao walikuwa wamemsukuma pale.
Okay.
Ndio maana nikaamua kuja hapa waweze kusameana na dada, kwa sababu ni mandugu, ni watu wa familia moja. Hakuna haja watu wachukiane kwa sababu watu wengine waliingilia hapa nyuma wakaweza kukoroga hiyo familia.
Okay, so umesema Leila?
Leila aweze kuambia dada aweze kuongea jambo kwa ajili ya familia, aweze kuwasamea na waweze kuambia dadangu amemsamea, na tutamaliza hiyo maneno na familia itashikana.
Leila, wakati ni wako.
Mimi nimewasamea. Nimesamea dadangu na nilikuwa nishasamea kijanangu. Ndio maana nilimkaribisha nyumbani. Kama singekuwa nimemsalimia, singekuwa nimemkaribisha. So nimewasamea, tuendelee kuishi venye tulikuwa hapo awali, familia moja. Tupange mpangilio zetu ziendelee kama kawaida.
Okay.
Naam.
So daktari, uko na jambo? Imefanyika vile sasa ni kusalimiana, wanafaa wanasalimiana, sio?
Wanafaa kusalimiana wote wakiwa wote, na hiyo ndio watu wataangalia kwamba wamesameana. Ndio tuweze kumaliza.
Sasa salimiana kwa pamoja, salimiana hivi round. Familia imerudi pamoja guys. Unajua hii ni furaha yetu.
Hii ni furaha yetu sana. Sasa na mimi mtanisalimia sababu nitaenda kuwaaga pia mimi.
Naam.
Itakuwa vizuri, familia ishikane, kila kitu ikuwe sawa.
Naam.
So daktari, malizia alafu tuende.
Ndugu, nakuambia kwamba asante kwa kazi ambayo unafanya, kwa sababu pia wewe kama pia haungekuwa hatungejua haya yote pia.
Nashukuru tu sana.
Kwa sababu unajua umesaidia hii familia sana. Unajua ni watu wengi ambao umesaidia hapa nje, kwa sababu bila wewe pia wewe kazi yangu haikuwa ingejulikana. Sasa hapa sasa tutaweza kumaliza vizuri. Dada yangu Raila, mimi nakwambia kwamba usichukie familia kwa roho.
Naam.
Wewe vile umewasamia, hakuna mambo mbaya ambayo itaenda kufanyika kwa hii familia, kwa sababu tumeshaweka kinga, tumemaliza.
Okay. Nimeshukuru. Naam.
Na dadangu pale, wewe tutaonana nyuma, kwa mambo mawili matatu tutarekebisha kidogo, na nitaweza kukuambia vile utafanya. Na dada yangu, ndugu yangu pale Rashid, tunampangia kwanza aweze kurudi, kwa sababu vile alikuja mambo mingi imejulikana.
Alisema ni kazi ingine anataka umsaidie apate, kuna kazi anataka sana apate, hataki kurudi.
Hiyo tutafanya nyuma ya tent.
Nataka aweze kumtafutia kazi ingine, hata yeye yenye alikuwa anafanya aweze kuongezwa mshahara, kwa sababu mshahara ambao alikuwa analipwa ni kidogo sana. Hata nataka nimpangie aweze kupandishwa cheo kwa hiyo kampuni ambayo alikuwa anafanya huko majuu, aweze kupandishwa cheo na aweze kupata mshahara ambao ni mkubwa kidogo, aweze kusaidia mama, kwa sababu ule muda ambao alikuwa pale hakuwa anasaidia mama. Aweze kulipia hata dada yangu pale yule mwingine ako shuleni, amlipie hii mwaka moja ambao imebaki, amlipie hata school fees, kwa sababu mama amehangaika sana kwa ajili ya kumtafutia. Dada yangu akiweza kurudi pale ataweza kupata kazi mzuri, ataweza kuongeza mshahara na apandishwe hata cheo kidogo. Sasa asanteni sana kwa kazi ambayo tumefanya sisi wote, na nashukuru sana.
Asanteni sana. So umesikia vile daktari amesema?
Nimesikia. Naenda kufanya vile amesema. Hadi Monday tulikuwa tumepanga naenda kulipia dadangu karo ya shule. Tukishamlipia tutakutafuta, tuambie watu tumeshalipa kila kitu, tuko sawa. Alafu mimi ningependa kuambia mom, vile umetusamea hivi, tungependa tuende tukule wote supper pamoja kama familia.
Si ndio? By the way, ina make sense. Hebu mshikana mikono kwanza nyinyi wote. Mshikane mikono hivyo.
Asante sana, asante sana.
Sawa, shukrani.
Hivi ndo tunapenda guys, tulianza pamoja na daktari. Asante sana kwa sababu ulikuja ukaitikia ile nilikuita.
Asante sana, asante sana ndugu na kijana Rashid.
Wacha pia mimi nikusalimie.
Asante sana ndugu. Kwa sababu ile kazi tunafanya sio rahisi.
Ni kweli.
Kuleta watu pamoja inakuanga kazi ngumu. Ndio waweze kushikana, tujue makosa iko wapi, ni kazi ngumu. Lakini finally tumewaleta, wameweza kushikana. Ni kazi inakuwa inachukua muda kidogo, lakini tunasaidia.
Okay.
Asante sana.
Nimeshukuru sana. So hata hiyo supper ningependa kujua mnakula mboga gani, pia mimi nifike, sababu najua tunafurahia pia. By the way, guys.
Ni treat ya Rashid. Rashid ndiye anatutreat.
Oh.
Rashid is going to treat us. In fact hata Emma ako karibu kuna nini, Rahma ako karibu kufika.
Si hata ametoka shule by the way.
Yeah.
Sasa masaa imeenda enda. So ni vizuri, najua inakuanga vizuri pia tukimaliza tukishare kitu pamoja, inakuwa vizuri. Ama niaje daktari? Pia daktari mnaweza mwambia pia aende.
Lazima
Hata kama niko na kazi mingi kwa sababu ninangojea mahali ndugu yangu.
Hiyo ni treat ya Rashid, so aende atutreat.
Sitaweza kungoja kwa sababu ile kazi ambayo inaningoja ni mingi. Mimi kazi yangu tu, mimi nakula mara moja kwa siku ndugu yangu. Kwa sababu Kwa sababu najua nikienda kukula kupiga story tena wengine watachomeka.
ya kazi.
Lazima nikimbie pale nione mashamba ingine inapotea, niweze kusaidia watu. Kwa sababu sina muda. Mimi nashukuru sana kwa ajili yenu na ile kitu ambayo mmetoa, mmenisaidia, hata mimi mmenipea ya kunywa chai kidogo. Kwa sababu najua kazi ukifanya lazima pia wewe ukunywe kidogo. Mtaniona kando. Hiyo ni nyuma ya kamera.
Sawa, tunashukuru tu sana. Leila, kuna kitu unataka kusema?
No, I'm okay.
Haya, tuende nyumbani tukule supper.
Amen.
Asanteni sana guys wenye tulianza na nyinyi. So tunashukuru tu sana. Manze, make sure una subscribe, una like, una share, una comment. Kama sio nyinyi hatungekuwa hapa by the way. So a moment. Take a moment. Haya, umeenda hapo kwa subscribe.
Manze subscribe, na kama kuna kazi pia unatuitia, unaona kama familia iendi vizuri, pia kuna namba hapo chini ya screen unaweza tuambia, wewe Ondieki, hebu tokea fanya 1 2 3 ABCD. Tunapenda kufurahia sana tukiona kila kitu inaenda tu sawa. So tulianza pamoja hii, tumemaliza pamoja. So kama hujafinya subscribe bado manze, finya, alafu ndo mnaona tunaendelea kufanya kazi nzuri. Tu appreciate hapo kwa like, subscribe and then comment. Peace. Tuende tukule Supper.